Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa mabingwa wa msimu uliopita ambao wanalitafuta taji lao lingine la nne mfululizo. Sasa mimi nimekusogezea hapa kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha Nasbin, kocha Miguel Gamondi kumrazi, kocha huyu kuelekea mchezo mkubwa kabisa dhidi ya KMC Jumamosi ambayo wenyewe wanasema kwamba Jumapili ya kufosi ambapo utakwenda kushuhudia mtanange huo. Kikosi niko nacho hapa ambacho amekitangaza kocha Miguel Gamondi na wale wote atakaotumia katika mchezo huo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kweli kweli. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kuchagua chaneli namba 1 Tanzania kwa kuweza kukupatia taarifa zote za kimichezo. Sasa kocha Miguel Gamondi ametangaza kikosi chake ambacho kinakwenda kucheza mchezo huo, ambapo amesema mara zote, anasema yaliyopita huwa yamepita, kila mechi huja tofauti. Msimu uliopita tulicheza nao Chamazi na Morogoro, hivyo utakuwa mchezo tofauti, japokuwa tuna uzoefu wa kucheza nao, na kwangu mimi napenda kufunga magoli mengi na kutengeneza nafasi nyingi, lakini sote tunatambua kuwa jambo la umuhimu kabisa kesho ni kupata alama tatu muhimu kabisa ambazo ndio zinachohitajika. Sasa kocha huyo ameweza kutangaza kikosi hicho ambacho kitakachocheza katika mchezo huo mkubwa kabisa. Kikosi kama kawaida kiko hivi. Golini anaendelea kusimama si mwingine bali ni hapa anazungumzia golikipa Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao sasa hivi. Ana clean sheet mbili ambazo amezipata katika michezo miwili ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara, yani nyavu zake hazijaguswa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao. Hapa nazungumzia Djigui Diarra katika mchezo ambao unakwenda kupigwa dhidi ya KMC. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo kocha Miguel Gamondi ameweza kumwamini. Hapa nazungumzia Djigui Diarra katika lango lake muhimu kabisa. Kwa hiyo haitakuwa na wasiwasi kuwepo kwa Djigui Diarra katika eneo la goalkeeper namba 1 kabisa, ndio mchezaji wa kwanza. Lakini kwa upande wa beki namba 2 anaanza Atola Yao Kouassi. Unafahamu moja kati ya sifa yake ni uwezo wa kupandisha mashambulizi, uwezo wa kurudi na kukaba, uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao umeweza kuandaliwa. Yanga wana supplies kubwa kabisa ambao watakwenda kuifanya katika mchezo huo dhidi ya KMC, wakijihakikishia kwamba wanahitaji kuweza kupata ushindi mkubwa kabisa katika mchezo huo, ingawa ya kwamba kila mmoja na imani ya kwamba Yanga atakwenda kushinda. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atakuwepo si mwingine bali ni Mkongomani kutoka pale Kongo, si mwingine bali ni usajili mpya ambao umeweza kusajiliwa, dirisha kubwa la usajili, lakini kama vile alikuwa na Yanga toka msimu uliopita, si mwingine bali ni beki Isa Chadrack Boka. Unafahamu bora wake, sifa yake kubwa ni mbio, kasi, stamina ambayo iko nayo miguuni, mpaka wachambuzi kuweza kumpatia jina la boda boda kutokana na kasi ambayo iko nayo. Mabeki pamoja na viungo ambao wanakuja upande wa Chadrack Boka huwa wanapata wakati mgumu kweli kweli, inabidi wote washughulike kwa wakati mmoja kumkaba beki Isa Chadrack Boka kutokana na umahiri wake mkubwa kabisa ambao yuko nao katika Engo ambayo anayocheza. Kwa hiyo amepata nafasi kama beki namba 3 kuanza katika mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo ni tulivu, imetulia, haina papara. Sifa yake kubwa ni kuweza kutuliza yale mashambulizi yote ambayo huwa yanatengenezwa na timu pinzani kwenye lengo la kwenda kuishambulia klabu ya Young Africans. Wao bila shaka ndio huwa wanatumia nafasi hizo kutengeneza mashambulizi yao. Kwa hiyo yeye kazi yake kubwa ni kuweza kutuliza hayo mashambulizi. Lakini kwa upande wa beki namba 5 unakutana na mtu mwingine hapa, anazungumzia si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Unafahamu wenyewe wanapenda kumuita Kopro kutokana na ubora wake mkubwa kabisa ambao yuko nao ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo katika eneo la ulinzi nafikiri ya kwamba tayari limeweza kukamilika. Bila shaka ukiwepo ukuta huo utakuwa na matumaini ya kwamba Yanga lazima haweze kupata clean sheet, yani lango la Diala liweze kuguswa kwa sababu ukuta tayari umeshaweza kutengenezwa. Ijapokuwa beki Isa Shadrack Kiboka huwa muda mwingi huwa katika lango la mpinzani. Kwa hiyo beki ambazo huwa zinazobaki ni beki tatu tu, ukiweza kushuhudia hivyo. Lakini kwa upande hapa nazungumzia wa namba 6 sasa, eneo la katikati, yani tunaingia katika eneo la viungo ambapo nakwenda kushuhudia beki katika namba 6 unakutana kiungo Dr. Fundo Mpila Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya walainishaji, mpe pasi chafu yeye anakupa pasi safi, mali ambayo imethibitishwa kabisa na TFF, yeye ndio anakupatia katika michezo yote. Kwa hiyo eneo la katikati litakuwa katika ulinzi mkubwa na kiungo mkabaji ambaye ni Khalid Aucho. Si mkabaji tu peke yake, bali ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi, kutoa pasi ambazo huwa zina uelekeo wa kutengeneza mashambulizi kwenye lango la adui. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao atakao kuwa nao Khalid Aucho. Lakini namba 7 sasa utakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu ubora wake, mmoja kati ya watu makini kabisa katika upande wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans. Huwezi kuacha kutaja jina la Maxi Mpia Nzengeli. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Yanga wana matumaini ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya viungo ambao wanatajwa na timu tofauti tofauti barani Afrika. Pengine kuwa naye ni moja kati ya sababu ambayo itakayowafanya waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ndio maana zilipokuja ofa mbalimbali, engineer aliweza kuzitolea nje kuhusiana na kocha pia Gamondi alikataa wasimuuze Maxi Mpia Nzengeli. Ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote wa klabu ya Yanga kwa msimu uliopita. Lakini tunazungumzia namba 8, atakuwepo Mudathir Yahya, Muda mzee wa kuwapigia simu. Je, KMC wataweza kupokea simu ya Mudathir Yahya? Ni kitu ambacho kinachosubiriwa kwa hamu kweli kweli, kuweza kuona namna gani ambavyo klabu ya Young Africans itaweza kufanikisha kuweza kupata ushindi katika mchezo huo wakiwa na Mudathir katika eneo la katikati. Lakini kwa upande wa namba 9 sasa unakutana na Prince Mpumelelo Dube. Mwalimu ameweza kupanda kuweza kuanza naye kutokana na ubora ambao yuko nao. Hapa nazungumzia Prince Mpumelelo Dube kutokana na kile ambacho kinachoonekana. Kwa hiyo Dube ataanza katika nafasi hiyo, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube katika eneo la namba 9 ambapo tutakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube kutokana na ubora ambao yuko nao. Lakini kwa upande wa namba 10 utakutana na Stephane Aziz Ki, moja kati ya mwamba kabisa kwenye eneo la ufungaji. Top scorer msimu uliopita anaanza katika mchezo huu mkubwa kabisa, ukiweza kushuhudia katika eneo la namba 10 akiweza kulisimamia vyema kabisa. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwemo Profesa Waboli Pacome Zouzoua akiweza kulizungusha dimba la kati katika mchezo huo mkubwa.
Dhidi ya KMC. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo klabu ya Yanga imejipanga kuhakikisha wanapata ushindi kabisa katika mchezo huo. Kwa hiyo hiki ndio kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga wakizitafuta alama tatu zitakazowafanya waweze kusogea juu kileleni kwenye kutetea taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mwingine. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa zote kemkem ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Basi wakati mzuri kabisa wewe kuzipata ni pindi tu ambapo utakapokuwa umeweza kuchagua kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kujiweka karibu na chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Wenzako tayari wamefanya hivyo, wewe.